Kwa dirhamu 2. Nitoe wito kwa vijana wa Kiislamu, lakini kabla ya kutoa wito nitahadharishe mambo matatu ambayo si Uislamu kabisa, sio Uislamu kabisa. Haya mapete yanayoitwa pete ya uchumba, pete ya ndoa, si katika Uislamu. Adubla, unaposa mwanamke unamvalisha pete, tena unamvalisha wewe mwenyewe, unamshika kidole chake na yeye anakuvalisha, makofi, umevalishana, mbusu basi, mnapigana busu. Uzungu umagharibi si Uislamu hata kidogo. Na Mtume anasema man tashabbaha minna, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani iko pamoja nao. Umeiga ukanisa, utakuwa mtu wa kanisa. Tahadhari sana. Waman tashabbaha bighairi laysa minna man tashabbaha bighairina, haiko pamoja na mie Mtume Muhammad yoyote atakayefuata desturi na mila ya wasiokuwa katika sisi. Kwa hiyo pete ya posa ya uchumba haipo katika Uislamu, pete ya ndoa haipo katika Uislamu. Hii lazima ufahamu. Wito wangu mwingine, aibu, inasikitisha. Kijana wa Kiislamu siku zote anavaa kanzu, anapendeza, siku ya ndoa yake anatinga suti ya nguvu. Msikitini anakuja na joho zuri, anaingia holini kwa wanawake, katikati ya wanawake. Umepata wapi? Haijuzu mwanaume kuingia kwenye holi ya wanawake, ni haramu mwanaume kuingia kwenye holi ya wanawake. Umekosa haya wewe, na wala wanawake nao wamekosa haya kwa mujibu wa Uislamu. Katikati ya wanawake, Sheikh, huogopi kuanguka? Kapiga na suti kabisa, uzungu. Sisemi kuvaa suti ni haramu na utapata dhambi, lakini uharamu wake unaweza ukaja ikiwa wewe unajifananisha na kuchukua mila za uzungu. Basi umetaka kuvaa, kwani usivae joho? Kwani mlango wa holi itajifunga kuingia na kanzu na joho mpaka uvae suti? Kuiga Ukristo, kuiga umagharibi na uzungu. Tahadharini sana Waislamu na hilo. Na masala ya kuingia kwenye holi kumchukua mkeo haipo katika Uislamu. Toeni wito kwa dada zenu, wake zenu. Kama kuna system ya mwanaume kaingia holini, mwambie mkeo atoke mlango wa pili arudi nyumbani kabla harusi haijaisha. Huoni aibu bwana? Subhanallah. Wanawachuoni wanasema kwenye kupiga macho unaweza kumwona mwanamke kapendeza kuliko mkeo, ikawa balaa. Mnakaa mnapiga picha. Wanawake nao wamekosa haya zama hizi, isipokuwa wachache wanatathmini. Afu hata waendani, huyu mwanaume mrefu, mume wake mrefu, yeye mfupi, ndio nini? Si fitna hizo, si majungu hayo. Sio Uislamu jamani, kitu kama hicho. Goma kuingia katika hiyo holi. Hawataki, waambie mtamleta nyumbani, ni mke wangu huyo. Nitahadharisha na vitu kama hivyo. Picha zinapigwa kwa wingi, wanalishana makeki, si Uislamu. Mtume Muhammad yuko wapi jamani? Mtume Muhammad yuko wapi? Hamumtaki? Kwa nini hamumfuati mtume wenu Muhammad? Mnaiga tu holi, uzungu, suti, si kitu gani? Tena familia nyingine ya Kiislamu wanaingia watu wazi, baba mtu anaingia na binti yake kamshika mkono, maana yake anampenda, katikati ya holi anakaa naye, binti kavaa holi nani veli ambayo yuko uchi kabisa, matiti ya binti yake yako wazi, lakini kamkombatia, aonekana anampenda binti yake. Kaka yupo, nani wapo, familia wanaume 10 wanaingia katikati ya wanawake hivi. Wapi mmepata nyie? Someni dini jamani, acheni haya mambo. Hata kama mtakasirika mkanichukia kwa hayo, huu ni Uislamu, hatuogopi kufikisha Uislamu kama ulivyo. Mwisho kabisa ndugu zangu, siku hizi kuna tabia kijana wa Kiislamu anampenda Happy, Agnes, Maria, yani mwanamke asiyekuwa Muislamu, anamshawishi anamuoa, sio haramu. Madama akamshawishi kasilimu, sio haramu, kawa Muislamu, si tatizo. Lakini mie naomba niwape mapendekezo yangu. Usijisumbue kumtafuta mwanamke asiyekuwa Muislamu ukafanya kazi ya ziada kumsilimisha ukamuoa. Tathmini inaonyesha, na wewe chunguza, na mie kesi kama hizi kwangu zinakuja. Wanawake hawa wanaosilimishwa wanaingia katika Uislamu, asilimia 99 hawadumu katika dini. Ukimkorofisha kidogo tu anarudi kanisani. Akikuzalia ndo balaa, anabeba na watoto mbio, anaingia mitini. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ni wachache, ni 10 kwa mmoja. Akisilimu kama Muislamu mia filmia, anashika dini kuliko hata wanawake wa Kiislamu.
Na hawataki kuswali wengi wao, kufunga afungi, ukimzingua kidogo. Na wengine unaweza akasema nimesilimu, siku kamfumania anasoma Bible chumbani kwako. Yanakuja kwetu sisi madai haya. Kwa mapendekezo yangu jamani, huna macho kumpenda Fatima, Khadija, Halima, Safia, Waislamu wenzio huwaoni? Hakupi tabu, kazoea kuswali yule, kufunga hakupi tabu, Qur'ani anajua angalau kumnyosha kidogo tu. Usihangaike ndugu yangu kumtafuta asiyekuwa Muislamu. Sisemi ndoa ile haifai, maadama amekubali kusilimu ndoa ameswihi, lakini unapata shida, na huenda humu ndani mumo ambao mmeoa wanawake wa sampuli kama hiyo na mnapata tabu. Jifunzeni, fa'tabiru ya ulil albab. Mie huwa sipendekezi kabisa ukahangaika kumpenda mwanamke asiyekuwa Muislamu ukamsilimisha. Sawa, kasilimu si tatizo, lakini mara nyingi natija yake inakuwa ni mbaya kuliko ungelimoa mwanamke mzuri na mcha Mungu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tumalize na kumuoa mwanamke mzinifu. Wanawachuoni wa Kiislamu wanakataza kumuoa mwanamke ambaye umezini naye. Azani la yankihu illa zania, ay la yata'u illa zania. Mwanamume mzinifu haingilii isipokuwa mzinifu mwenzake tu. Kadhalika mwanamke mzinifu haingiliwi isipokuwa mzinifu au mshirikina au asi kwa zina yake. Na Qur'an nasema wahurrima dhalika ala almu'minin. Baadhi ya wanawachuoni wanasema wameharamishiwa waumini watakatifu kuoa wanawake ambao ni wazinifu, isipokuwa kwa sharti atubu kutokana na zina yake. Baada ya kutubu ndoa ile itaswihi, lakini hakutubu, anaendelea kurukaruka. Na wewe unajua juzi alikuwa bibi wa fulani na majuzi ulimkuta yuko na fulani, lakini wewe unasema mimi nishampenda, nafanyaje? Ujue ni tatizo kwako hilo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma hdina wahdi shababana wahdi auladana wahdi banatana wahdi ikhwanana wahdi akhawatina واهدنا جميعا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم وارحم من رحم أمة محمد، اللهم وعذب من عذب أمة محمد. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، وارفع راية التوحيد في كل مكان، وارفع راية العقيدة الصحيحة السليمة في كل مكان، وارفع راية الكتاب والسنة في كل مكان.